Vizuri kaka, nimevuka maji tayari kaka. Nimegonga gonga sana papa barabarani humo kaka. Nimewagonga gonga kufuata pointi tatu muhimu kaka. Niko vizuri.
Una uzi mpya.
Kaka, golden denifu. Na ndio maana sisi Yanga kwanza tunajitenganisha kati ya ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara. Lakini kuna timu hapa ndugu zanguni, yani ikiwa anacheza ligi ya mabingwa haijulikani, ikiwa anacheza nani ligi kuu haijulikani, kwa sababu walichokifanya wale viumbe ni kutoa kile kibango cha prisoner wameking'oa papo wakaweka bango la kafu. Sasa mpaka nawauliza watoto wa Modi. Kwa hiyo sasa pale wananunua jezi, wananunua bango. Maana walionunua ligi kuu ndio hiyo hiyo, hii ligi ya mabingwa ndio hiyo hiyo. Hivi kwa mfano ndugu zanguni wanacheza, si wanacheza kesho wanarukaruka kwa Mkapa pale walipobaki peke yao kama watoto yatima pale. Sasa hivi kwa mfano ndo unamvizia, si wanacheza pale, unamvizia Mpanzu sasa, unangoa kile kilogo cha kafu. Sasa ukiwa anacheza tutasema anacheza na Dodoma Jiji, anacheza ligi kuu ndugu zanguni. Maana jezi ndio ile ya ligi kuu ndugu zanguni. Kwa wale watoto wale wamefulia, wana hela jamani, maskini mbaya. Kwa nini wasije wale, hata mimi rais wa Tanzania naweza nikawakopesha hela katengeneza jezi jamani. Nasikia za ndani walikaa majuzi kati na ndugu zake. Ile timu sinawaambiaga ya ukoo ile. Nasikia alikaa mjomba, alikaa bibi, alikaa dada, alikaa kaka. Wajadiliana wanaweza kutoa ligi jezi ya ligi ya mabingwa. Wameshindwa kutoa. Mwisho wa siku si ndio zile zile wameweka bango la kafu.
Leo Mwarabu ana
Mwarabu baba, Mwarabu mwana, tumekuja kumleta. Kwanza baba, kwanza na nyingine unaiona darubini nyingine hii huko kwenye bunduki. Unaona ni AK47 na mayai kama yote hapa. Alafu hapa nikija kuangalia vizuri vizuri hapa naziona tatu kaka, tatu mzuka, tatu tatu tatu. Alafu tatu kaka, tatu mzuka. Ila kileta mawenge tano. Kwanza yeye mwenyewe tumemleta gereza hili. Unajua hili gereza kwa nini tunaliita Guantanamo? Unajua kwa nini? Guantanamo ni gereza la wafungwa wale jeuri. Sasa Mwarabu siku zote si jeuri. Sasa siku zote lile gereza lile linakaaga katikati ya bahari. Sasa ukiangalia huku Zanzibar kaka, huku kwanza huku kikosa nauli huku. Tunaona mimi na wewe tumevuka huku. Huku kikosa nauli hamna kimbinyiko cha kwenda nao ujue. Huku lazima upande meli au ndege ujue. Kwa sababu ukienda huku bahari, ukienda huku bahari, yani huku pande zote nne, pembe zote nne huku bahari. Kwa hiyo ndo maana tukaamua bwana tumlete kwenye gereza huku akimbii. Ingekuwa kwa Mkapa kule angepanda kimbinyiko angekimbia, lakini huku akimbii. Sasa huyu kwenye gereza hili mahakimu wako hapa hapa baharini, tunakwenda kumfumulia mbali mapema. Nataka leo namfumua leo, nachukua pointi tatu. Wakati nampata yule Jessica yule kule yenye Moroko ule, niwe na pointi zangu kibindoni tatu. Anaitwa Jessica, si ndio anaitwa Jessica Kabili, sijui Jessica Kabili. Anaitwa Jessica Kabili, Jessica. Sasa yule Jessica ewa kwanza wanaozungumza maneno watoto wa Mudi, kwa sababu kwanza watoto wa Mudi mpaka sasa wao wenyewe hawajitathmini ndugu zanguni.
Amekimbia Benjamin Mkapa.
Katika timu nne, yani kombe la shirikisho ziko mbili na ligi ya mabingwa ziko mbili, si ndio hivyo? Sasa katika timu nne zimekimbia timu tatu, zimekuacha wewe peke yako, wao na matatizo. Sijui nini, wana sijui. Wala atakuwa na matatizo kwanza yeye mwenyewe akae chini, ajifikirie. Katika timu nne, kwani wenzangu watatu wote nikimbie nibaki mimi peke yangu? Yaani kama labda kwa mfano ndo ningeondoka mimi, yule mfunga madishi angebaki da, yule nani Singida angebaki da, wangesema huyu Yanga akamkimbia nani mtoto wa Mudi, lakini tumeona Singida akamkimbia, mfunga madishi ndo shoga yake yule Azam ndio akamkimbia. Sasa wewe utakuwa na matatizo, lakini mimi sishangai kwa sababu ile tunasemaga ni mtoto akufikia mtoto wa kambo, na siku zote mtoto wa kambo jitenga na wenzie. Sasa kukaa kule kwa Mkapa kule naona sahihi. Na mimi mwenyewe Yanga baada ya kufanya maamuzi magumu, weka shida chini, rusha mikono juu. Baada ya kutoa ile mechi kule za nani kule nani kule kwa Mkapa kule kuleta Zanzibar, nikasema thank you, afadhali twende kwa wale watoto wanga wachawi washirikina wana mambo ya kinyemba.
Alisema watoto ndio wanakimbia chumba cha baba, wanatafuta vyumba vyao. Kwa kile ni chumba cha baba, watoto mmekimbia, Mwandamika amebaki.
Kwa pila lile gimbi, kwa pila lile gimbi, pila mapiko lile la anaopiga yule nani yule mzaa mapiko yule. Kaka, tusende mbali. Leo mimi nacheza na kwenda kukamata pointi zangu kibindoni. Kesho mtoto Amudi asipobukuliwa pale kwa Mkapa sijui. Baba, wakati mimi navuka huku nimeshamaliza hii hatua makundi kuitafuta robo finali, kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko kule Mbezi. Wewe subiri kaka, kwa nilega mabingwa sinaanza, zimeanza leo kaka, inaanza kutimua vumbi. Mtoto Amudi baada mzunguko wa timu sita kuisha, mtasikia mtoto Amudi kwenye michuano ya kimataifa baba anaenda kupanda kavimbinyiko Mbezi kule. Kwa hiyo kwanza yeye mwenyewe nitakuwa shangilie kwamba ameniachia uwanja mimi peke yangu. Sasa mwambieni awange peke yake. Sasa anazoea ala mtindo kutuwangiaga pale kwa Mkapa. Mwambie sasa huo ukinyemba afanye mwenyewe, na tumemwachia ile uwanja acheze mwenyewe tuone. Kwanza yeye mwenyewe ajitathmini, kwa nini ubaki wewe peke yako?
Baada ya dakika 90 mzee
Kaka, kwa huyu nani Mwarabu huyu unamfananisha na Mpemba? Kaka, huyu hatoki kaka. Yaani leo akija kichwa kichwa tano, ila kikija kuniheshimu kama bingwa wa nchi tatu mzuka. Achomoki kaka, hii uwanja nani gereza Guantanamo hili kaka, huku kimbii huku. Huku ukienda hivi bahari, ukirudi huku bahari, ukienda huku bahari, huku bahari, huku kimbii, ukiingia baharini papa, samaki, nyangume anakutafuna. Kaka mechi mesha. Mimi nimetoka Majoe kule kaka, nimegonga gonga mapapa. Yaani ulivyo unaona mimi nakuja na narusha kwa hapa hivi mikono juu. Weka shida chini, weka shida chini, rusha mikono juu. Kesho nitakavyoondoka pande za Dar es Salaam kule, napepea kama kumbi kumbi tale na pointi zangu tatu, namfuata yule Jessica nikiwa na pointi tatu kibindoni. Anatokaje kaka? Tukutane bado nakuta napepea kama kumbi kumbi kaka.